Ya Jeshi la Akiba katika Intake 07 yamemalizika katika viwanja vya CCM Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, Oktoba 25 mwaka huu na kuzuliwa na mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Geita Josephat Maganga, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, na kuzuliwa na viongozi mbalimbali akiwemo mshauri mkuu wa Jeshi la Akiba mkoa Luteni Kanali DM Hagama na viongozi wa makampuni ya ulinzi. Awali ya yote, wahitimu wa Jeshi la Akiba wamekula kiapo huku wakipiga kwata mbele ya mgeni rasmi na kuonyesha ukakamavu mahiri kupitia mafunzo walioyapata, ikiwa ni pamoja na kuchoma singe na kuonyesha michezo mbalimbali na madhara ya uzembe kazini. Wakisoma risala mbele ya mgeni rasmi kwa niaba ya wahitimu wenzao, Vivian Tumaini pamoja na Isaac Elias wameelezea namna walivyopata mafunzo mbalimbali ikiwa ni pamoja na utumiaji wa silaha, mbinu za kivita kupitia mafunzo ya Jeshi la Akiba ambayo yalianza tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka huu wakiwa wanafunzi 68 na kuongezeka kufikia idadi ya wanafunzi 190. Kati ya wanafunzi hao 24 walitoroka na 9 walifukuzwa kwa utovu wa nidhamu, na mpaka sasa wamehitimu wanafunzi 156, wa kike 17 na wanaume 139, na wametoa wito katika risala yao kupewa kipaumbele katika ajira.
Tunaomba kipaumbele katika fursa za ajira katika taasisi za serikali kama vile Jeshi la Kujenga Taifa na nyinginezo ambazo Jeshi la Akiba linahitajika. Tari, tunaomba mikataba ya ulinzi ikae vizuri kisheria pasipo ulaghai wowote, hasa katika malipo, ukizingatia weledi wa kazi tunayofanya, ukizingatia weledi wa kazi tunayoifanya. Data, tunaomba umoja wa kampuni za ulinzi kanda ya Katoro na kwingine kote, kama jinsi walivyoona umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Akiba, waendelee kutupa kipaumbele katika kuajiri watu waliopitia mafunzo ya Jeshi la Akiba.
Akimkaribisha mgeni rasmi Luteni Kanali DM Hagama amesema umuhimu wa Jeshi la Akiba ni kusaidia kutatua shida wakati wa majanga.
Umuhimu wa majeshi haya ya akiba ni hasa wakati ambapo tumepata majanga. Hawa ndio wanakuwa watu wa kwanza kabisa kabisa kwenda mbele kukabiliana na majanga hayo. Kwa nitumie nafasi hii kukuomba afande mkuu wa wilaya kwamba masuala ya kufanya mafunzo ya Jeshi la Akiba ni muhimu na ni swala la lazima.
Josephat Maganga, mkuu wa wilaya ya Geita, akijibu risala ambaye alikuwa mgeni rasmi katika kufunga mafunzo hayo, ameelezea umuhimu wa Jeshi la Akiba kwa kutoa mfano wa vita vya Kagera na namna walivyokuwa mstari wa mbele katika kutetea taifa na kuahidi kutatua changamoto za ajira kwa wahitimu hao.
Ukisema Jeshi la Akiba, moja kwa moja tafsiri yake ni ulinzi na usalama. Kwa wale ambao ni wakubwa sana kidogo, ambao mlizaliwa miaka ya 60 hapo, tukisema vita ya Kagera mnaielewa. Mimi vita ya Kagera ilipotokea nilikuwa niko darasa la 11, form 3, mwaka 78. Kaka yangu mkubwa alikwenda kwenye vita hiyo na alinisimulia ile vita haikupiganwa na askari wanajeshi wa jeshi la polisi labda au magereza au pengine uhamiaji peke yao. Hapana, kuna watu waliongeza nguvu katika vita ile, nao hawakuwa watu wengine, walikuwa wakati huo tunawaita jeshi la mgambo. Lakini tukaona kama kidogo, yani watu wanaona ni kitu kidogo kidogo, sasa tunawaita ni jeshi la
Shadrack Kusekwa, mwalimu katika mafunzo hayo, ameelezea umuhimu wa mafunzo hayo huku akitoa wito kwa serikali na jamii.
Hamasa kwa jamii na waombeni wawe ni watu wa kuelewa. Sisi tunaelekea kupata kazi itakuwa ni kazi ngumu kama hujapitia Jeshi la Akiba. Kuna bomba la mafuta wanasema linapita na ile hutachukuliwa raia kwenda kulinda, lazima mpaka upite Jeshi la akiba.
Kwa niaba ya wahitimu, Joyce Jeremiah na Mtalemwa Kospeles wameelezea furaha yao na mbinu walizopata, huku wakiahidi kulinda na kusimamia usalama wa taifa.
Ni waombe kwamba watu ambao hawajapata fursa kama hii hapa ya kuhitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba 2018, endapo fursa nyingine itatokea wajitoe kwa wingi.
Tunaomba serikali iliangalie sana, na moja hapo na Wizara ya Mafuta, kuna tenki linajengwa itatoka Uganda likipita Chato. Kwa naomba serikali hiyo swali iangalie sana katika sisi maskari ambao tumehitimu mafunzo haya, tupewe kipaumbele.
Masanja Mbete, mshauri mgambo kata, ametoa wito kwa jamii kujitokeza kushiriki mafunzo.
Na ninaomba hata liwe jeshi la polisi liweze kutufahamu na sisi kwamba tupo kwa ajili ya kuimarisha, litutumie vijana, kwa sababu vijana wanaokaa mitaani jeshi la akiba ndio linaoweza likatoa siri hata polisi.
Nikiripoti kutoka katika uwanja wa mpira wa CCM uliopo Katoro, wilaya na mkoa wa Geita, ambapo hitimisho la mafunzo ya mgambo yamefanyika leo. Leo mafunzo ya 7 mwaka 2018. Mimi ni Kasim Limbasa na hii ni Geita TV.